Tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbuke kuwa ni mwaka mpya Januari mosi 2022, ni mtanango kufungua mwaka ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa, wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwakaribisha matajiri wa jiji Azam FC katika dimba hili, na mtanange huu utakuwa live kupitia hapa hengetv. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi, tunakutakia heri hii ya mwaka mpya popote pale ulipo mwanamichezo na mwanafamilia wa hengetv. Tunakujali na tunakupenda popote pale, tutakufikishia taarifa hizi muhimu kabisa popote pale ulipo. Ungana nasi ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya mwisho Simba aliweza kucheza na KMC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko Tabora, na mchezo ukamalizika kwa KMC kupigwa 4G 4-1, na mtarange ukamalizika Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1 na kujizolea pointi 3 dhidi ya Kino Boys KMC. Na katika upande wa Azam na wenyewe walitembeza 4G kwa Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania 4-0 katika dimba la Azam Complex Chamazi na kujizolea pointi 3 mbele ya Barcelona ya Tanzania ama Barcelona ya Masau Bwire. Hapa tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, na ikumbuke kuwa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mechi ya mwisho zilipigwa huko Tabora, lakini kwa upande wa Azam ilipigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba anashikilia nafasi ya pili akiwa na alama 21, lakini Azam anashikilia nafasi ya saba akiwa na alama 15. Na matangazo haya yanakujia popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, na kabla tuja kupeleka uwanjani kuona yaliyojiri, kuja nikusomee kikosi cha Simba kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Azam FC katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Namba 1 kama kawaida Aishi Manula, namba 2 Kapombe ambaye ndio captain, namba 3 kuna Hussein Onyango Henoki, lakini pia namuona Mkude Nungunungu huyu, namuona Sako Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, MK14, Kibu Dennis na Lali Bwalya. Hicho ndicho kikosi kinachoanza cha leo cha Simba dhidi ya Azam FC katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Katika upande wa substitution namuona Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Serge Pascal Wawa, Abdul Swamadi, lakini pia namuona Dilunga pamoja na Mugalu Mushimba Kope, bila kusahau Muhilu pamoja na Jimison. Hicho ndicho kikosi kinachoanza kilichoaminiwa na kocha Pablo Martin katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa wavaa matajiri wa jiji Azam FC. Na katika upande wa Azam FC kikosi kilichoaminiwa na kocha kuivaa Simba katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na mmoja ni Ahmed Salula, namuona Nicholas Wadada, Bruce Kangwa ambaye ni captain, namuona Daniel Amo, Abdallah Heli, Sospeter Bajama, Never Tegere, Poka Tema, Prince Dube mzee wa kutupia huyu mwana wa mfalme, lakini pia namuona Frankie Domayo, Tepsi Evans. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na kocha kuivaa Simba katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini pia katika upande wa substitution namuona Msino, namuona Hamahama, Manyama, Zuberi, Mbala, Lusajo pamoja na Ismaili, bila kusahau Kola. Na hiyo ndiyo substitution katika upande wa Azam FC, kikosi kilichoaminiwa na kocha kuivaa Simba. Hii ni Kariakoo ama hii inaitwa Mzizima Dabi na sio Kariakoo Dabi, Mzizima Dabi. Wanakutana wekundu wa Msimbazi na Azam FC katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Matangazo haya yanakujia popote pale ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League ikikufuata popote pale ulipo mwanamichezo. Ungana nasi ikiwa ni mwaka mpya, mechi ya kwanza Simba tangu mwaka uanze ndio wanafungua Simba na Azam Mzizima Dabi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Matangazo haya yanarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea simulizi za sauti moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na matangazo haya ukiwa umeungana nasi utapata kupata popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja.